Kwamba dakika 90 ndo zinaamua nani ashinde na nani afungwe. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba na timu yangu imejitahidi, tumepambana na ndio maana tumekuwa mabingwa.
Msimu uliopita mmepoteza ubingwa. Msimu huu mmejipanga vipi kwa sababu mmeanza na ngao ya jamii?
Kwa sisi kwa sababu hii ni ligi nyingine kabisa na hii ni mwanzo wa ligi ya hii ngao ya jamii. Tunaelekea kwenye msimu wa ligi. Kila timu tunajua imejiandaa kwenye nafasi yake, lakini na mimi pia naiamini timu yangu ya Simba Queens tutafanya vizuri, na sehemu ambazo zina mapungufu tutafanyia kazi na makocha wameona, basi tutafanya vizuri inshallah.
Ushindi huu wa leo unaashiria nini kwenu kwa kama nyinyi Simba Queens kuelekea katika michuano mipya ambayo inaanza msimu huu mwezi wa 12 huu?
Kwa sisi ushindi umetupa motisha kubwa sana, tuendelee kupambana zaidi kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda kulose. Kila mtu anapenda kupambana kwenye nafasi yake ili waweze kuchukua ubingwa. Kwa hiyo nina imani kwamba imetupa motisha ya kuendelea kupambana zaidi kwenye mashindano haya yanayoanza ya ligi ili tuweze kuwa mabingwa.
Mwaka jana, msimu wa mwaka jana ligi ilitamatika, JKT alikuwa Queens, alikuwa bingwa wa michuano hii. Kwenu nyinyi imewapa yani kiasi gani ukakasi kuhakikisha kwamba mnarudisha kombe kama ilivyokuwa miaka 3 nyuma ambao mlichukua mfululizo wa miaka 3?
Kwanza kabisa naweza nikasema kwamba ile ligi imepita, imeisha, kwa sababu yale matokeo ya nyuma hayawezi kurudi tena. Nina imani kwamba sasa hivi kila timu imejiandaa kwenye nafasi yake na kila mmoja amejipanga kwenye nafasi yake. Mimi nina imani na timu yangu na makocha ni wazuri wanaotufundisha. Kwa hiyo nina imani tutafanya vizuri kwenye ligi.
Miaka kadhaa nyuma tumeona timu nyingi zilikuwa zinafungwa magoli mengi na Simba Queens alikuwa kama mbabe wa haya mashindano, lakini miaka ya karibuni tumeona timu zinazidi kuperform. Nini ambacho kinafanya ligi hii kuwa na thamani na timu kuongezeka na uwezo wa hali ya juu?
Kwa mimi ninavyoona kwamba Simba Queens ni timu kubwa sana, na kama ni timu kubwa sana kwamba kila mmoja akikutana na timu ya Simba Queens lazima apambane kutokana na jina lilokuwa ya Simba Queens. Simba ni timu kubwa na linajulikana na tunafanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali na tumechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo kila mtu anapambana kwenye nafasi yake, na pia kwamba sasa hivi ligi ya wanawake inaendelea kuwa bora zaidi, kila mmoja anapambana na soka linazidi kukua la wanawake. Tunataka likue zaidi ya wavulana wanavyocheza. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba watu wakiendelea kutusapoti timu, watu wakiendelea kuwekeza kwenye soka la wanawake, mimi nina imani tutafanya vizuri na sisi wanawake tutaibuka kidedea katika vilabu vyetu pamoja na nchi yetu pia kuitangaza kwa ujumla.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba Queens au Simba Sports Club.
Hili sio neno tu la mashabiki wa Simba, hili ni neno la watu wote wanaopenda mpira pamoja na mashabiki hao wa Simba, waendelee kuja kujitokeza kwa wingi ili tuweze kufanyaje kupambana zaidi. Na imani kwamba wakiendelea kujitokeza na watatupa motisha sisi kwamba sasa hivi tunaona washabiki wanakuja wengi katika kuangalia game. Inatupa motisha na sisi kwamba kujiona kwamba na sisi soka letu la kike linaendelea zaidi. Kwa hiyo waendelee kujitokeza kwa wingi, na imani tutafanya vitu vizuri na vikubwa zaidi kuwakilisha vilabu vyetu kama sisi Simba Queens pamoja na timu ya taifa kwa ujumla.
Kwa kuhitimisha tu, duniani tunaona wanasoka wengi nguli wanawake kama Lauren James. Ni mwanasoka gani nguli wa kike anakuvutia duniani?
Kwa mimi nampenda Alex Morgan.
Ukitazamia wapinzani wako wamekuwa wagumu, wamemfunga Singida Fountain Gate goli 5, lakini kipi cha kipekee mlichokuwa nacho nyie mpaka mmeweza kushinda kwenye penati?
Mpinzani hakuwa mbaya sana kwa sababu nusu fainali ikamfunga mtu goli 5, alafu sisi tumepita kwa penalti, hivyo tulikuja na akili ya ziada ili kuweza kupambana naye.
Msimu ndio huo, kama pazia limefunguliwa, nini ambacho mnacho kuelekea msimu wa 2023 2024? Kwa maana msimu uliopita mlipoteza ubingwa mbele ya JKT na tuliwazoea Simba Sports Club ama Simba Queens ndio ambao wababe wa msimamo hii.
Tumejiandaa vizuri kama ndo hivi ulivyoona, tumeanza na ngao ya jamii, kwa hiyo tutajitahidi tuendeleze mwendelezo mzuri ili kuweza kufanya vizuri kwenye ligi.
Ulikuwa mchezo wa aina gani kwenu? JKT walikuwa sio wapinzani wadogo sana kwenu, waliwapa changamoto kidogo.
Wapinzani hawakuwa wabaya sana, walikuwa wazuri, hivyo da Mungu anampa mtakaye.
Mungu amtakaye ambaye ndio nyinyi Simba Queens.
Ndio.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba ni lipi?
Wazidi kutusapoti bwana, timu yetu ndo kama hivi, tutazidi kupambana bwana, wajiandae kwa mazuri.
Shukrani.